Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aidaruz Muhammad, mtoa simulizi yenu pendwa ya Msitu wa Ajabu, na hii ni sehemu yetu ya tano. Kama tunavyokumbuka katika sehemu ya nne ilipoishia pale Salim alipokuwa akimkimbilia mwanaye kuelekea bwawani, akashikwa mkono na mkewe wakati mwanaye akiitwa na sauti za ajabu kuelekea bwawani. Salim alivyomgeukia mkewe na kumwona mkewe anaanza kubadilika kiumbe cha ajabu. Na hii ndio sehemu yetu ya tano inaendelea kama hivi. Salim akamputa yule mkewe kisha akaanza kumkimbilia mwanaye kuelekea bwawani, akamkuta mwanaye ameshazama. Salim aliita sana kwa nguvu kumuita mwanaye, mara akaanza kuona maji yakianza kubadilika kuwa damu, kisha kichwa cha mwanaye kikielea kwenye maji. Salim alilia kwa uchungu na kujua kuwa ashampoteza mtoto wake pia. Salim bila kuangalia nyuma akaanza kukimbia na kuingia ndani ya pango na kujua anaelekea wapi. Salim alikimbia kwa muda mrefu ili kutafuta njia, ili alifikia sehemu Salim akakata tamaa, kisha akapiga goti na kuanza kulia na kusema, bora nife tu, maana hamna nachokimbilia, njia sijui pa kutokea wapi. Kabla hajamaliza kuongea, Salim akaanza kusikia sauti ya ajabu ambayo ikaanza kumuumiza masikio. Salim akaamua azibe masikio yake, mara ile sauti ikakata ghafla. Ilipokata, cha ajabu, Salim alianza kumuona ndege mzuri anayeng'aa mweupe, anayeng'aa kama nyota, kisha akaanza kusikia sauti, Salim, fata ndege huyu atakuonyesha njia. Ilikuwa ni sauti ya yule bibi. Salim bila kusita akaanza kumfuata yule ndege. Alimfuata sana, mwishowe Salim akaanza kuona mwanga wa nje. Salim alifurahi sana, kisha yule ndege akapotea ghafla. Salim alitoka paka katika ile pango. Salim akazidi kukimbia kukimbia na kuelekea msituni bila kujua anaelekea wapi, huku akiwaza kuwa ashapoteza familia yake, huku machozi yakimbubujika. Mara kwa bahati nzuri Salim alianza kuona kijiji kwa mbali, akafurahi moyoni na kusema, nishatoboa, nishafanikiwa kutoka katika msitu huu. Salim akasogelea paka katika kile kijiji, akaita, kuna mtu? Akapiga makelele sana, lakini ukimya mkubwa ulitawala katika kile kijiji. Salim akaanza kusikia wasiwasi. Mara alipokuwa akitembea akaanza kuona mifupa ya binadamu wana kijiji kile kuwa walishafariki kitambo. Salim alivyoona vile alizidi kudata na kujikuta anaanza kukimbia bila kujua anaelekea wapi. Anazidi kuingia msituni, anazidi kuingia msituni. Mwishowe Salim akajikuta amechoka, akaamua apumzike katika mti mkubwa wa maembe. Kisha Salim akachuma maembe na kula kwa sababu alikuwa akisikia njaa. Akala Salim chini ya ule mti, mwishowe akajikuta amesinzia. Salim alivyokuwa amelala, mara moshi ukaanza kutanda pale, moshi wa ajabu. Kisha Salim kwa bahati nzuri embe lilimdondokea kichwani na kuamka. Alivyoshangaa ule moshi ambao hata mbele huoni, lakini akaanza kuona kivuli cha mtu mkubwa mwenye mwili wa binadamu, kichwa cha nyoka. Mwishowe Salim akaanza kumuona ule mtu akimsogelea huku akitoa ulimi wake na kuuzungusha kuwa kama anamtamani Salim. Salim akawa anapiga makelele kuomba msaada, lakini hamna msaada wowote uliotokea. Salim alizidi kuomba msaada huku jini akiwa anazidi kumsogelea. Salim alijaribu kuamka, lakini nguvu za giza zilimzuia. Yule jini alimsogelea Salim kisha akamshika mguu na kuanza kumburuza, huku Salim akilia sana na mgongo wake ukitokwa na damu kwa ajili ya kuburuzwa. Kwa ajili ya kutokwa na damu mpaka Salim akajikuta amezimia. Mara ikaanza kusikika firimbi ikipulizwa kwa nguvu, na ule jini alivyosikia ile firimbi akamwachia Salim, kisha akaanza kukimbia kama mchanganyikiwa. Yule jini akapotea ghafla. Mara kikatokea kimbirikimo ambacho kilichokuwa kinapuliza ile firimbi. Kimbirikimo akajaribu kumwamsha Salim, lakini alimkuta amejeruhiwa sana mgongoni. Kimbilikimo ikabidi aende nyumbani kwake na kumchukua punda, kisha amfuate Salim na kumbeba katika punda na kumpeleka nyumbani kwake. Yule kimbilikimo alimchukua Salim na kumlaza katika kitanda chake cha ngozi iliyo safi na kuanza kumtibia katika dawa za mitishamba.
na akamwacha amelala. Yule mbilikimo akatoka nje na kukaa huku akijiuliza, je, huyu kijana kafuta nini katika msitu huu? Lakini mbilikimo akawa anajiuliza bila kupata majibu, akaamua aache. Kabidi arudi ndani kumwangalia kama yule Salim ameshaamka, lakini alivyoingia hakuona dalili yoyote ya kuamka. Ikabidi kimbilikimo achukue ngozi nyingine na kutandika chini halale mpaka asubuhi. Kesho yake ilipofika, Salim ndo alikuwa wa kwanza kuamka katika ile nyumba. Aliogopa sana na kujiuliza, je, nimefikaje katika ile nyumba? Alivyoangalia chini akamwona kile kimbilikimo kimelala. Hiyo ikamfanya azidi kuogopa na kupiga kelele, kimbilikimo kikashtuka. Kisha akamwambia, tulia kijana. Salim akamuuliza, nimefikaje huko? Yule kimbilikimo akaanza kumuelezea kila kitu kuanzia alivyomkuta mpaka alivyomsaidia na mpaka alivyomfikisha hapa nyumbani. Salim ikubidi kumshukuru yule kimbilikimo kwa ajili alimsaidia maisha yake. Salim akamuuliza yule mbilikimo, je, umewezaje kumfukuza yule jini wakati wewe ni mfupi kiasi hicho? Mbilikimo akatoa ile filimbi yake ya ajabu na kumuonyesha, muona hii filimbi, ukipuliza yule jini anachanganyikiwa na kukimbia. Mbilikimo akamuuliza, wewe unaitwa nani? Yule akamwambia, mimi naitwa Salim. Salim akamuuliza, na wewe je unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Mbilikimo. Salim akamuuliza yule mbilikimo, je, umefikaje katika msitu huu? Mbilikimo akaanza kumhadisia stori yake. Mwambia kijana Salim, sisi tulikuwa tunaishi katika kijiji fulani ambacho kinaitwa Mpimbio. Kile kijiji walikuwa wakituchukia sana, kisa na kusema sisi ni wanyama kwa ajili ya ulemavu wetu wa mbilikimo. Kwa hiyo hiyo ilitufanya mbilikimo wote tujikusanye na tuje katika msitu tujenge kijiji chetu ambacho kipo karibu ya eneo hili hili. Kijiji chetu kilikuwa kina furaha sana. Siku moja tukaamua kujenga sherehe katika kile kijiji, tukanywa sana pombe, watu walilewa sana. Lakini cha ajabu, mimi nilivyoenda chooni na kurudi, nikaanza kuona watu vichwa vikikatika vikiruka, na anayemuua tujui ni nani. Kisha watu wote wakafa katika kile kijiji. Nikamwona baba yangu alikuwa akikata roho, kisha nikamkimbilia huku nikilia sana. Baba akaniambia, mwanangu Mbilikimo, katika nyumba yangu kwa nyuma ukienda utakuta boksi ambalo utakuta filimbi ambayo itakuwa ni kinga ya kukulinda wewe mwanangu. Baada ya kuchukua ile filimbi na kurudi kwa baba yangu, nikamkuta ameshakata roho. Mbilikimo akamwambia Salim, hivi Salim, ulivyoingia katika kijiji hukutana na mzee wote? Salim akamwelezea kuhusu ile nyumba aliyokutana kipindi anaingia katika msitu. Mbilikimo akamwambia, je, unafahamu kama yule mzee ndio yule jini? Salim alishtuka akamwambia, kwa nini? Akamwambia yule mzee aliingiwa na jini, kisha yule jini akateketeza familia yake bila ya kujijua. Salim alistaajabu sana alisikia hivyo. Salim alinamisha kichwa huku akianza kulia. Akamuuliza yule mbilikimo, je, tunafanyaje ili tumwangamize ujini? Yule mbilikimo akamwambia Salim, kwa nguvu zetu sisi hatuwezi kumwangamiza yule jini, lakini kuna mzee mmoja anayekaa katika msitu ndo anaweza akatupa ushauri tunafanyaje ili tumwangamize ujini. Salim bila kusita akamwambia mbilikimo, inabidi twende. Mbilikimo akamwambia lazima tujiandae ili twende, manake ni mbali kidogo. Salim na yule mbilikimo wakaanza kujiandaa. Walivyomaliza kujiandaa kuandaa vitu vyao pamoja mahema na mikeka, yule mbilikimo akachukua karatasi na kuanza kuandika kama barua. Salim akamuuliza, je, unaandika nini? Yule mbilikimo akamwambia, namwandikia barua hii binti yangu alienda kuchukua kuni ili ajue kama mimi nimetoka, na namwachia hii filimbi ili aweze kujikinga. Salim hakutaka kumhoji sana, akamwachia yule mbilikimo akaandika barua kisha kaiacha na kuchukua vitu vao na kuanza safari. Walitembea sana urefu wa kama masaa 10 mpaka ikafika majira saa 3. Saa 3 usiku Salim akaanza kusikia homa kwa ajili ya yale majeraha yake aliyeburuzwa na yule jini. Ikabidi weke mahema na kuanza kulala. Yule mbilikimo alivyomuona Salim akichukua mkeka na kujifunika kwa ajili ya homa, ikabidi atoke na aanze kutafuta dawa.
Yule mbilikimo alichukua kisu na kwenda kupanda katika mti mmoja mkubwa ambao na majani ni tiba ya Salim. Akachuma majani, kisha alivyoshuka akaanza kusikia sauti ya mgurumo mkubwa. Yule mbilikimo ikabidi akimbie atafute kichaka ajifiche. Alivyojificha akaanza kumuona ile jitu ama jini lenye kichwa cha nyoka mwili wa binadamu akiwa ameshika kichwa cha binadamu na kutembea nacho. Yule mbilikimo akajituliza kimya, kisha kwa bahati nzuri yule jini akapita. Alipopita yule mbilikimo akakimbia haraka hadi kwenye hema la Salim, akamkuta Salim amelala, akaamua mpake dawa yule Salim. Salim akashtuka, na alivyoshtuka kipindi kile mbilikimo alishapitiwa na usingizi. Salim alivyoshtuka majira ya saa 8 akaanza kuona moshi. Yule mbilikimo akakimbia haraka hadi kwa Salim na kumkuta Salim amelala. Akachukua yale majani na kuyapondaponda, kisha akampaka katika majeraha ya Salim, kisha na yule mbilikimo akaamua kulala. Majira ya saa 8 usiku Salim alishtuka, akaanza kuona moshi ukitanda katika ile hema, akamwamsha mbilikimo haraka. Kisha alivyoangalia katika hema akaanza kuona kile kivuli cha yule jini. Mbilikimo akachukua kile kisu chake kidogodogo na kuchana nyuma ya hema, kisha akaanza kukimbia. Kwa bahati nzuri walikuwa washakaribia kwa yule mzee, wakaanza kupiga makelele. Yule mzee alivyoona akawafungulia mlango kwa haraka, kisha Salim na mbilikimo wakaingia hadi kwa yule mzee. Na hapa ndo mwisho wa sehemu yetu ya tano ya Msitu wa Ajabu. Je, Salim na mbilikimo watapata ushauri wa kumuua yule jini? Mimi na wewe hatujui. Tusubirie sehemu ya sita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe channel yangu na kucomment na kushare. Kwaherini.